Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye ambaye imempendeza ili niweze kuiona siku ya leo au nifike saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu uweze kuifikia saa hii, ufike uiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe hakuna ujanja tungeweza kutumia, siyo fedha, siyo elimu, siyo cheo, lakini ni kwa neema na fadhili zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema tu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nina furaha tena ya kuweza kukaribisha tena, twende mbele zake tumwambie kwamba wastahili mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu wa watakatifu, anastahili kuhimidiwa, anastahili kuinuliwa. Tumeona fadhili zake, maana tumepewa taarifa ya wengine, tumejionea kwa macho wengi wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa wenye walitenda dhambi kutuzidi, sio kwamba alikuwa waovu kutuzidi, lakini yote yanatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mungu anakuwazia mema, maana amekuacha, maana amekulinda, maana amekuamsha, maana amekufikisha jioni ya leo au asubuhi ya leo au mchana wa leo, maana anakuwazia mema. Kuna neno ambao bado hujalitimiza, na ndio maana ili uweze kukamilisha katika muda huu tumepewa, au kwa neema hii ambayo tumepewa, au muda huu ambao tumeongezewa, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, na tukubali kumwambia ni kweli, ni wewe peke yako, ni wewe peke yake. Tuongoze kama vile unavyotaka, e Mungu, tufundishe njia zako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako ambao unadumu, asante wa kutuwezesha kuiona siku ya leo, maana tumeelewa kwamba hatukuwa bora zaidi ya wengine. Asante kutufikisha saa hii ili tuweze kuzungumza na wewe, ili tuweze kusema neno moja pamoja na wewe. Bwana ukatukuke, Bwana ukainuliwe, nasi tushuke. Mungu kaongezeke, nasi tupungue, maana ni mtakatifu. Bwana, tunakuja mbele zako tukikutukuza, tukilitukuza jina lako, tukikuhimidi, tukikuinua, na ndio maana tuko mbele zako wakati ambao umetuongezea, muda ambao umetuongezea. Bwana, tufundishe kupita katika njia zako, tufundishe kutenda mema, na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya kiti chako cha msalaba, Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba utupeleleze, utuoshe na ututakase, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako. Na ndio maana ninauleta kwanza moyo wangu mimi binafsi, Bwana Yesu, nipeleleze, ninauweka mbele zako Bwana, nitazame, maana unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unajua, unafahamu huduma uliyoiweka ndani yangu. Tazama kuwajibika kwangu, tazama kutazama kwangu, tazama mawazo yangu na fikiria zangu, mahali ambapo ukikuta ambapo nimeweza kukosea, basi moyo wangu na ufahamu na ujua, ufinyange, ufinyange, uoshe, utakase, nifike moyo wako Bwana. Niko chini la bomba lako Bwana Yesu, moyo wangu uko wazi mbele zako, maana sitaki kuja mbele zako nikiwa na lawama, ili shetani asipate nafasi ya kunishitaki. Nasema nifinyange, niponde, sifikie hata siafa, niumbie moyo mpya. Wewe ndio mfinyanzi na ni moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili unireweshe tena kwa nguvu ya Roho wako, maana ukiniosha na kunitakasa, naomba ukanireweshe, unireweshe kwa ajili ya huduma yako, ukanijaze maarifa yako. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kupita katika njia zako, Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimulete msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha, anasogelea kiti cha rehema, amekubali kutubu, maana ameiona dhambi yake kaandamana naye ndani ya maisha yake, ameona na ulifanya aliende, maombi yake amegeuka kuwa kelele, lakini amechukua mwamuzo na kusema ni wakati wa kujiweka wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Amekubali kujiweka wazi mbele zako Bwana, nami ninakusihi katika jina lako Bwana Yesu, mwoshe na mutakase, musafishe ukamrehemu, mumbie moyo mpya, ili ukafute jina lake ndani ya kitabu cha mauti, ukaliandike ndani ya kitabu cha uzima, ili apokee uzima, ili aweze kuanza upya. Asante Bwana Yesu, maana amekubali usogelea kiti cha rehema, amekubali kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako, amekubali kusamehe, amekubali kuvua ule utu wa kale, amekubali kuvaa moyo wako. Asante Bwana Yesu, na maombi yake na mahitaji yake Bwana ninakusihi aweze upate kibali mbele ya uso wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Basi na muda na saa hii niko mbele zako Bwana, sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya wewe uonekane katika neno lako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana ili kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninasema achilia Roho wako akaratibu kipindi hiki, akaniratibu, akaniongoze, akaongoze na msikilizaji wangu. Achilia Bwana, nijaze maarifa yako na hekima yako, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Bwana, nisiongeze kwa neno lako wala nisipunguze. Naomba nileweshe kwa roho wako, nireweshe Bwana, nijaze nguvu yako na mamlaka yako, nitumie kama chombo. Achilia mwangaza na nuru ikafunike mahali hapa, achilia malaika wako wakazunguruke, wazunguke na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo Bwana, kwa heshima na utukufu wa jina lako. Na ndio maana katika muda na saa hii Bwana ninakusihi mfungue moyo msikilizaji wangu. Neno la leo inaenda kumwongezea nguvu tena, inaenda kuwainua mtoto wako wa kiume na kike, inaenda kumrudishia furaha tena, inaenda kumrudishia matumaini tena. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii basi nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi ukanisikie muda na saa hii na utawala wako wote, maana hauna mamlaka. Kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, nafunga mamlaka yako yote. Siritarabakata ritarabakata siritarabakata ritarabakata. Ninafunga na kuteketeza ujanja na mbinu zako zote zimefungwa. Usimuzuru wala msikilizaji wangu, usizuru wala ili huduma ya leo, ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, kila mara ninasema kama unahitaji kuingia kwenye grupe, basi wasiliana na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph au nitumie message mimi mwenyewe, utaweza kuunganishwa moja kwa moja ili uweze kupokea ujumbe kutoka katika watumishi wengine. Basi mtumishi wa Mungu Jesca Joseph katika neno la Mungu ambaye alisimamia siku ya leo inatuonesha kwamba Mungu anahitaji tena tumupe nafasi ya kwanza, maana aliyokuwa na kusema kwamba nimemuweka Bwana mbele yangu daima, wala sitatikisika, yiko pamoja nami. Haleluya! Kwa hiyo moyo wangu una furaha. Bwana atakujulisha njia za uzima, maana utakapomkaribisha Bwana, utakapokubali akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakujulisha tena njia zake. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Jesca alisema kwamba leo swali ni hili, ni nani ambao tunakumbushanya tena? Mungu anakuuliza, ni nani ambao umemfanya kuwa wa kwanza ndani ya maisha yako? Leo ninaulizwa, ni nani ambaye nimemfanya wa kwanza ndani ya maisha yangu? Ni nani wewe baba, mama, kijana ambaye umemfanya wa kwanza ndani ya maisha yako?
Anakulalika, nimemuweka Bwana mbele yangu. Na wewe unaweza kusema neno hilo, wewe baba, kaka, kijana, binti, wewe ambao unapata neema ya kusikia ujumbe huu leo, unaweza kuamuru na kusema kwamba nimeweka Bwana mbele yangu daima. Umemweka Mungu daima, iko mbele zako. Mungu ndiyo wa kwanza ndani ya maisha yangu, ndiyo wa kwanza ndani ya maisha yako. Nami nina neno la leo iweze kusaidia kuangalia, maana katika kipindi hiki cha Kwaresma endelea kutafakari, nende kujitafakari, uendelee kutafakari, uangalie katika maisha yako, katika mwendo wako, kuwajibika kwako, katika huduma yako, katika utumishi wako. Kweli kuna Mungu umemupa nafasi ya kwanza. Yeye afanye huduma yake, yeye afanye kazi yake, yeye akatembee ndani yako, wewe ukakuwe chombo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, na neno la leo tena inaleta matumaini kwa wale ambaye wamemtumaini Bwana, hao ambao wamemuweka Bwana mbele ili wasitikisike, naye atakuwa pamoja nao, atatembea pamoja nao. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu tutakapoweza usimamia tena, inayotoa katika Zaburi ya 125 mstari, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa pili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema usalama wa watu wa Mungu, usalama wa watu wa Mungu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima Sioni ambao hautikisiki, bali wabaki imara daima. Mstari wa pili, kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu, haleluya, awazungukavyo watu wake tangu sasa na hata milele. Wasije wadilifu nao wakafanya maovu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana nimesema neno la leo inakuja kuongezea tena imani. Amana wewe ambao ulikuwa unampenda Kristo, wewe ambaye unasema ninampenda Kristo, wewe ambaye unasema nimemuweka Bwana mbele yangu daima, nimemupa nafasi yangu, nimemupa nafasi ya kwanza. Lakini kwanza ukajiulize leo ni na wewe ambao bado ninataka kwanza ukatafakari. Inawezekana umeweka kazi mbele, umeweka kazi mbele, umeweka fedha mbele, umeweka biashara mbele, umeweka mke wako mbele, umeweka mume wako mbele, umeweka mashamba yako mbele, umeweka mifugo yako mbele, umeweka kitu gani mbele? Umeweka uasherati, uzinzi mbele, umeweka uongo, umeweka nyumba yako. Nyumba yako umeipa heshima kama heshima ya Mungu, maana unaona kama una nyumba ambao wengine hawana. Inawezekana ni gari ambayo umeipa nafasi ya kwanza. Unapokaa unasema kuna mwingine aliyo na gari kama hii. Hayo yote napita, hayo yote napita, hayo yote napita. Lakini leo ninakutangazia Yesu Nazareti, ninakutangazia ambaye yeye aliyo na uhai wa milele kama jana nilivyosema, yeye atakapoweza kutiririka kama mito ya maji ndani ya moyo wako, uweze kumpa nafasi ya kwanza. Inawezekana baba likumekabisa kazi fasi ya kwanza. Inawezekana likuna kabisa mifugo yako fasi ya kwanza, au mashamba yako, au mavuno yako, lakini leo naomba ukabadilishe. Ninaomba ni wakati wa kubadilisha, wa kumwekea na kumpa nafasi ya kwanza Kristo. Kristo nakuhitaji, maana ndio maana anasema kwamba wanaomtegemea Bwana wako kama mlima wa Sinai ambaye utikisike, uko imara daima. Maana utakuwa imara daima. Haijalishi ulimwenguni unakuwa na mtikisiko, haijalishi mambo yanabadilika, haijalishi unapita katika Katika changamoto, katika matatizo, shida kazini, shida katika familia, shida ya magonjwa, lakini angalia imani yako, endelea kusimamia imani yako, endelea kumtegemea, maana uliyomtegemea ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Mungu, yeye ambaye na jina linalozidi majina yote, ambayo ikitajwa mbinguni goti linapigwa, duniani goti linapigwa, chini ya dunia goti linapigwa. Na ndio maana ninakutangazia jina hilo, ninakutangazia jina la Yesu, sio jina ya binadamu, sio jina ya mfalme, sio jina ya rais fulani, ya mheshimiwa fulani, lakini mimi ninakutangazia jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo Nazareti, ambaye anaweza kukomboa, ambaye anaweza kukusaidia, ambaye anaweza kukuponya, anaweza kuponya moyo wako, anaweza kuponya na roho, anaweza kukuponya hata na mwili. Ukipona mwili, ukipona roho na mwili utapona. Unakubali hilo? Unakubali hilo? Ni wengi wanatafuta sana uponyaji wa mwili, futafuta sana kwanza uponyaji wa roho. Ukipata uponyaji wa roho, haleluya, ukipata uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili uko tayari kuupokea. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unakubali, maana neno la Mungu liko wazi kabisa. Maana mtumishi wa Mungu Jesca akasema, kauliza, ni nani umbao umemuweka, umemupa nafasi ya kwanza katika maisha yako? Baba, kaka, binti, kijana, ni nani umemupa nafasi ya kwanza? Kweli leo ukiulizwa, Kristo kija ikuuliza, we umenipa nafasi ya kwanza, utakuta kama Kristo ndio umemupa nafasi ya kwanza, au utamkuta mchumba wako ndio umemupa nafasi ya kwanza? Roho yote umemkabidhi, hata muda wa kuomba umemupa nafasi ya kwanza. Ikiwa umemupa nafasi ya kwanza, utakuwa na muda maalumu wa kuweza kuzungumza naye, maana unaomupenda hata kitamaduni, unaomupenda lazima utenge muda wa kuweza kuwa na mazungumzo naye. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Umetenga muda maalumu wa kuweza kuzungumza naye usiku na mchana. Inawezekana, naamini kwamba kuna ambaye amesikia ujumbe huu, ambaye analala bila kuomba, anaenda kazini bila kuomba, anapanda gari yake bila kuomba, anapanda, anaamuka kama mnyama, kama wanyama, kama mifugo, ndio inaamuka ikaanza kwenda kula. Lakini sisi ambaye tumeumba kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, ni lazima tumtangulizie Mwenyezi Mungu mbele ndani ya maisha yetu, tumupe nafasi ya kwanza, tumupe atawale kazi zetu, atawale huduma zetu, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naye alisemaje? Na ndio maana maandiko akaenda kusema atatufundisha njia, atatufundisha kushika sheria yake, atatujaza furaha, atatujaza furaha, furaha ya moyoni. Haleluya. Lakini neno ambaye imeniongezea hata nguvu, ambaye nasema kwamba kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, haleluya, ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo watu wake. Sijui unaweza kusema nini? Kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozunguka watu wake. Maana wewe ambaye umekubali Kristo, wewe ambaye umechapisha ndani ya moyoni wako Kristo, yeye ndiye anaishi ndani yako. Hakika wewe unazungukwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anatembea pamoja na wewe. Unapotembea na kutangulia, unaporudia nyumbani anaenda pamoja na wewe. Ukipanda gari anapanda pamoja na wewe. Ukiwa kitandani anakuwa pamoja na wewe. Ukiwa shambani anakuwa pamoja na wewe. Ukiwa mahali katika hudumani anakuwa pamoja na wewe. Ukiwa umekaa anakuwa pamoja na wewe. Ukiwa safarini anakuwa pamoja na wewe. Ukiwa shambani Anakuwa pamoja na wewe. Ukiwa unakula, anakula pamoja na wewe, anakula pamoja na wewe. Ukiwa unaomba, anaomba pamoja na wewe. Ukiwa unasoma neno lake, anasoma pamoja na wewe, maana amekuwa pamoja na wewe, amekuzunguka. Maana nao kufutafuta atapigana naye, siwe utapigana na vita hiyo. Vita ambayo uko nayo inawezekana muda na saa hii huku nalia, unasikia woga imekukumba. Inawezekana ni kunashambuliwa na wachawi, inawezekana ni kunatikisika, inawezekana kunafikiria. Wacha kutikisika, maana Bwana amesema kwamba wewe kwa kumekubali yeye, ulikubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapotembea hata nyumba yake inalindwa, hata nyumba yake imefunikwa na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Maana unapokuwa Mungu anazunguruka, unapokuwa jeshi lake linakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Sijui kama unaweza ukaelewa kwa nini unaogopa, kwa nini ulikuwa umekata tamaa, kwa nini ulikuwa unakuwa na hofu. Nilisema kama ukikuwa na hofu unakuna mpa mlango wa Ibilisi. Niliwaambia mara nyingi wengi ningesema hata washirikina akikutishia, akikutia hofu, akiona amefanikiwa kukutia hofu, tayari atafanikiwa. Lakini kama akiona afanikiwe, akikutia hofu ya ukuta, imani Kristo amekuzunguruka, yani yeye ndiye atapata shida. Yeye hiyo siku ataweza kulala vizuri, hiyo siku ataweza kufanya mambo yake, haitawezekana. Haitawezekana kufanya mambo yake. Haitawezekana kuita mizimu, haitawezekana kuita mapepo majini, maana kwa sababu ameingilia mahali ambapo haingiliwe. Maana Mungu ameingia katika maeneo ya Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye anakuzunguka ndiye atapigana naye. Usifikiri ukikuwa ndani ya nyumba ni wewe peke yako, maana Mungu amezunguruka, maana Mungu nalala pamoja na Mungu. Ni neno la Mungu iweze kusaidia imani yake ndiye kuinuka tena. Sijui, ninampenda Yesu maana yeye ameanza kunipenda. Ninampenda Yesu maana ambaye yeye ambaye amenipenda akachukua uovu wangu akanifanya kiumbe kipya, akanivika moyo wake. Na ndio maana sijui unasema nini. Kubali kumpa Kristu nafasi ya kwanza. Kubali Kristu apokee nafasi ya kwanza. Amuru baba, mama, kijana, binti, achia yale mambo ambayo unaangalia. Ikiwa ni vyasha unaangalia, vyasha utaenda kaburini navyo. Ikiwa ni fedha unaangalia, hakika fedha isikukoseshe kumpa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Isiukoseshe kumpa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kazi, kazi itabakia ulimwenguni, maana sisi tumepewa muda. Maana mimi na wewe ni wasafiri, mimi na wewe ni wakimbizi, na tukiishi tukijua ni wakimbizi, ni lazima tunyoshe njia zetu, ni lazima tuwatendee haki, tuwatendee mema kila watu, tuwaonee huruma, tuwaonee huruma. Kuna wengi ambao hawana hata huruma. Unaona mwenzako, unaona jirani yake naenda uchi, hauone hata huruma, hauone huruma. Unamuona analala njaa, lakini hamuonee huruma. Lakini tunaenda kanisani, tunaenda kanisani kumfutafuta Mungu. Tunamfutafuta nani? Na tumemwacha jirani yetu nahangaika, anaenda uchi, una kila kitu, umelala njaa, maduka mejaa. Naomba tubadilike. Yesu anasema badilika. Tazama, maana Yesu anahitaji kupa moyo wake wa huruma, anahitaji kupa moyo wake wa upendo, ili aweze kuishi ndani yako, ili aweze kukuletea furaha, ili aweze kutembea pamoja na wewe. Unakubali au unaangalia fedha yako? Unaangalia mambo ya dunia, unaangalia mifugo yako, unaangalia mashamba yako, unaangalia mifuno yako, unaangalia fedha yako, unaangalia cheo chako cha kazi, unaangalia cheo chako, cheo ambacho umepewa. Cheo ni neema tu. Ni kama vilivyosema watumishi wa Mungu, karama ni neema tu, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kila ambao umepewa, endelea kumpa utukufu Mwenyezi Mungu, endelea kumpa utukufu Mwenyezi Mungu. Mungu akaende utukuka. Nilivyo nilisema kwamba wewe unaopokea mshahara, wewe ambao una mifugo, wewe ambao una mavuno, endelea kusaidia wengine.
Mungu alikuweka upate hivi wasaidia maskini, hao yatima, hao ambao hawana chochote, ambao ni maskini. Na nawe amekuweka, amekuteua kuwa kiongozi, uwasimamie binadamu kwa haki, utumie hekima ya Mwenyezi Mungu, sio hekima ya kiulimwengu. Na ndio maana mikogoto na vita inaendelea kuendelea ulimwenguni. Maana yake amekosa hekima ya Mungu, maana anatumika hekima ya kiulimwengu. Ibilisi anajiinua, na ndio maana walio wanao ni wandugu na wandugu wanauana, wanatengana. Na ndio maana wewe ambaye umekubali Kristo, ukowe imara mtoto wa Mungu, ukowe imara mtoto wa Mungu. Endelea ukesha na kuomba, endelea kuomba. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo. Tumwachie Kristo aende kuzunguka, aende kuzunguka maisha yetu, aendelee kutufundisha, aendelee kutuelekeza, kama vile mzazi anavyomfundisha mama, anamfundisha mtoto, anaendelea anamfundisha, anamfundisha pole pole, na baadaye mtoto anajua mwenyewe, anajua kunyonya. Alikuwa anamwekea ziwa, lakini baadaye anajua kujinyonyesha, anajua baadaye, anajua kula, anajua kutembea. Na ndio Bwana aende kutufundisha. Mwambie leo, Bwana naomba nifundishe, mimi ni mtoto mchanga. Mwambie, kubali kumwambia Kristo, yeye atakusaidia. Mwambie leo, ukamwambie nimekubali, mimi ni mtoto mchanga, ninahitaji kujifunza kwako, ninahitaji kufahamu, ninahitaji nikujue, ili nikupende, ili nitembee pamoja na wewe. Nimesikia kwamba maana ukikuwa mbele zangu, maana kwa kuwa nimeamuru, nimekufanya kuwa Bwana na Mwokozi, utanizunguka, maana sina kutikisika, hata nyakati zikibadilika, hata wakati wa taabu, hata nyakati ulizosema zitakapokuja, nitazidi kuwa imara, maana ikikuwa na wewe nitakuwa na amani, nitakuwa na furaha. Haleluya! Kubali leo umupe maisha Kristo. Kubali kubadilika. Kubali zisika 40 zikuache umekuwa kiumbe kipya. Utu wa kale umeuvua, umevaa utu wa Yesu, umevaa moyo wa Yesu. Yesu atakujalia neema. Yesu atakufanya kiumbe kipya. Yesu atakufananisha naye, na atazidi kuwa pamoja na wewe, na utakaa kwa amani, na utakaa kwa utulivu. Haijalishi unapita katika changamoto, lakini Yesu akikuwa pamoja na wewe, mfariji wa ukweli ambaye umemtumaini ni yule ambaye ana matumaini ya kudumu, ni yule ambaye ana matumaini. Maana hujatumaini mizizi, haujatumaini mganga wa kienyeji. Yeye ana muda mchache ulimwenguni na yeye ni msafiri, lakini ulimtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Basi tunaenda kuelekea katika kipengele kingine ambayo ni kipengele cha pili cha kuinua mahitaji yetu. Twende tumuinuliwe Mungu. Na katika siku ya leo naomba umwambie, nimekubali Kristo, nimekubali utawale maisha yangu, nimekubali ukupa nafasi ya kwanza. Mwambie kama umekubali kumpa nafasi, umekubali kujirudilia, kuangalia na kujitafakari, ili umupe nafasi ya kwanza atawale maisha yako, atawale huduma yako, atawale kila unalolifanya. Mwachie Kristo atawale na kitaenda vema. Na hata wanaokusema, na hata wanaokunenea mabaya, na hata wanaosema hutaweza kubarikiwa, hautaweza kuweka hatua, lakini watazidi kuona ukibarikiwa, watazidi kuona mlango wako ukifunguliwa. Maana kwa kuliyomtegemea, maana kwa kuliyomtumaini ni Mungu. Ulimtumaini kwa moyo wako wote, naye atakuaibisha mbele ya watesi wako au mbele ya adui zako. Haleluya. Tunaenda kuombea amani, na tunaombea na waliotuma mahitaji yao, ikiwa ni mgonjwa, bila kutazama ukubwa wa magonjwa. Kila mara ninakuomba kwa wale walio na magonjwa ya kansa, ikiwa ni kansa kiziwa, ni katika ziwa au katika kizazi, mahali popote ambaye una shida na tatizo, basi inua mkono wako na kusihi. Inawezekana kwa imani, inua mkono wako, weka mahali pale ambapo muda na sahihi huku unasikia maumivu au amekwambia kuna kansa, kuna magonjwa sugu.
Ukiamini, ninaamini katika muda na saa hii, ninajua kuna ambao Kristo anaenda kuwagusa na kuwatengeneza, kuwafinyanga upya na kuwaondolea magonjwa hayo. Na wale wengine walio na magonjwa ya moyo wanahitaji kumtambua Kristo, wanahitaji Kristo wavike moyo mpya. Basi na wenyewe tutawaombea, na ndio tunaanza kuombea kwanza, na baadaye tena tutaomba amani na mahitaji mengine. Mwambie Kristo niguse, maana akikugusa utakuwa salama. Baba, Kristo akikugusa siku ya leo, ambaye alikubali kuteseka kwa ajili yangu, alikubali kuteseka kwa ajili yako. Akikugusa leo, hakika utakuwa salama. Kubali kumwambia niguse, niguse. Unamkubalia yeye ndiye aliyoteswa kwa ajili ya wewe, maana aliteseka, alijitoa, alipigiliwa msalabani, alipigwa ili mimi nipone, alipigwa ili wewe ukapone. Kwa kupigwa kwake hakika tumepona. Amezibeba huzuni zetu, amebeba huzuni zangu, amebeba huzuni zako mama. Wewe ambaye unalilia kitandani, wewe ambaye unaona kwamba hakika Mungu ameniacha, hakika Mungu amenitupa, hakika Mungu asikie maombi yangu, lakini nakwambia kwamba alizibeba huzuni zetu, alibeba huzuni zako, alibeba shida zako. Wewe amini tu. Unaamini kama Yesu anaweza kuweka salama leo? Unaamini kama yeo magonjwa ambaye ameshindikana mbele ya madaktari anaweza kutoweka kwa dakika moja tu? Unaamini kama Yesu anaweza kufinyanga? Kama unaamini, kama unaamini, kama unaamini kama Yesu anaweza kufanya upya na yale ambaye unaona kwamba ni magumu, ameshindikana, anaweza kukugusa na ukakuwa salama. Haijalishi umeandamana na mapepo, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya visukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya estoma, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine kadhalika, na magonjwa ambaye amekusumbua. Amini huyu Yesu atakufanya salama, atakuweka salama. Akikugusa, akikufinyanga, unakuwa kiumbe kipya. Maana nafinyanga vile ambavyo vimeharibika. Inawezekana kuna kiungo chako wewe, mama, baba, kijana, binti, unanisikia, kiungo hicho kimeharibika. Maana ambapo umeharibika, mwambie Yesu nifinyange, mwambie Yesu niguse, naye akikugusa utakuwa salama. Haleluya.
Kuwa salama, nahitaji mguso wako,
Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako linaponya, neno lako linaleta amani, neno lako linafariji.
ukinigusa leo mwenendo
Bwana, inaenda kufungua mioyo ya watu kadhalika. Ninasema asante kwa wale ambao wataweza kupokea ujumbe huu. Ninasema asante kwa wale ambao ujumbe wa leo utaenda kuwafungua. Ninasema asante kwa wale ambaye wataenda kutafuta uso wako zaidi. Asante Bwana Yesu. Basi mtoto wake anakuja mbele zake na ujitambua. Ameona kwamba alikuwa sio, alinyang'anya nafasi yako ya kwanza. Alikuwa ameikabidhi kazi, alikuwa ameikabidhi biashara. Hata muda wa kuomba umekuwa ni shida. Hata alikuwa naomba lakini moyo usiokuwa pamoja naye, mawazo ilikuwa ndani ya fedha ya biashara. Bwana, katika siku ya leo anaopokea ujumbe wa leo, anaomba umuguse, basi ukamubadilishe aweze kuweka muda maalumu wa kuweza kuongea na wewe, aweze kukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, aweze kukubali kama wewe ndiyo Mungu ambaye ameweka mbele zake na hatatikisika daima. Ameamuru ukupa nafasi ndani ya maisha yake, ameamuru ukuwe Bwana na Mwokozi, ameamuru kazini ukuwe wa kwanza, nyumbani ukuwe wa kwanza, ndani ya familia yake na kila alicho nacho Bwana ikuwe chini ya mikono yako. Ameamuru siku ya leo kwa yule ambaye ameamuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaomba nyosha mkono juu yake Bwana, ondoa moyo uliokuwa kama moyo wa Moyo wa uasi, moyo ambao ulikuwa kama jiwe, ukamuvike moyo raba kasa kito koroba kaka kiribakata korobokosika rimakasa koromokosika, ukamuvike moyo unaofanana na wewe, ukamuvike moyo ulio ndani yako Bwana Yesu, ili aweze kukupenda zaidi, ili aweze kufanana na wewe, ili aweze kujua njia zako. Enda kumfundisha njia zako, enda kumfundisha ushika sheria yako, enda kumfundisha kunyenyekea, enda kumfundisha maarifa, enda kumfundisha Bwana, kumpa upenda usoma neno lako, kutenga muda maalumu, muda wa kuzungumza na wewe. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako wa kike na kiume, asante kwa yule ambaye amechukua mwamuzo, asante kwa yule ambaye umemvika moyo mpya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Ninawaleta wagonjwa wote Bwana muda na saa hii, nikiamini kwa mkono wako wenye nguvu na mamlaka Bwana Yesu, mkono ambao unagusa na kuteketeza. Mama huyo analia, anateswa, anateswa kwa ajili ya magonjwa. Baba huyo ambaye muda na saa ameinua mkono wake Bwana Yesu, ameweka, inawezekana ameweka katika ziwa lake, ameweka mahali ambapo kiungo ambacho kimeharibika, inawezekana ni figo, inawezekana ni moyo, inawezekana Bwana magonjwa mishipa au mifupa. Muda na saa hii amegusa ziwa lake, amegusa katika kizazi, mara ambapo ameandamana, mara ambapo kuna kansa, kuna kansa imeonekana Bwana. Inawezekana ni ndani ya ziwa, inawezekana ni ndani ya moyo wake, inawezekana ni ndani mahali popote Bwana ambaye wameona madaktari wamesema, Yesu ninaomba ukamfinyange upya. Ukimgusa Bwana siku ya leo, ukimgusa mama huyo, ukigusa tumbo lake, ukigusa mbavu zake, ukigusa macho yake, ukigusa kichwa chake, risakarabakasika rikosoroko rindarabasaka randarabasako robokotirimasaka rimokosaka, ninafuta na kuteketeza Bwana Yesu, maana kwao kuna uzima, maana kwako kuna uzima. Wacha nitangaze uzima sasa ndani ya mama huyo, nitangaze uzima ndani ya baba huyo, kijana, mama, binti huyo, kaka huyo, ninatangaza uzima. Roho ya mauti ikangamizwe katika muda na saa hii, ikangamizwe. Moyo Baba ukaguse, ukakaushe vidonda vya kansa, unganisha Bwana. Ewe mfinyanzi, ewe mfinyanzi, Bwana Yesu nakusihi, finyanga mama huyo, finyanga moyo wake, finyanga ziwa lake, finyanga kizazi chake, finyanga baba huyo, finyanga mbavu zake, finyanga kichwa chake, finyanga macho yake, finyanga miguu yake, finyanga mikono yake. Endelea kufinyanga mmoja baada ya mwingine Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tengeneza, geuza damu Bwana, ambaye ameteswa na ukimwi Bwana, badilisha damu yake, badilisha damu yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Baba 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 saka rita baba baba saka ri baba baba sikoro baba baba sako rindra basako robokota rimakasaka. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa, kamba zinakatika, minyororo inakatika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante Mungu wenye nguvu na mamlaka, asante maana waufananishwe na kitu chochote. Asante Bwana, utaendelea kutenda na kugusa, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, endelea kugusa nao, endelea kukutegemea Bwana. Magonjwa gatoweke, nafuta katika jina la Yesu. Natamka uzima, ninatamka uzima. Yesu, gusa mtoto wako, ametoa machozi, ameukimbilia Bwana. Hakika hajakimbilia mizizi, hajakimbilia waganga wa kienyeji, hajaweka matumaini kwa waganga wa kienyeji, ameweka matumaini kwako wewe ambao ni mwenye matumaini. Bwana, ni nani aliyokuja mbele zako akakosa Bwana, akarudia natoa machozi? Hakika hata mama aliyotoka na damu miaka 12 Bwana, aliyokuja mbele zako Yesu, alisema kimoyomoyo, akisema Bwana, nikigusa tu pindo ya nguo ya Yesu nitapona. Bwana, na yule ambaye aliyokubali kuweka mkono, akakubali kwa ishara ya imani, akiweka mkono pale ambaye alikuwa anateswa, maana ambapo alikuwa vichomo, maana ambapo alikuwa shida ndani ya kiungo chake, Bwana ukakitengeneze, Bwana ukakifinyange upya, maana unafinyanga vilivyoharibika, unaviumba upya. Wewe ni muumbaji, wewe ulitufinyanga.
Na ukamfinyange huyo ambaye anahitaji mfinyange Bwana. Endelea kugusa, gusa kiumbe kilicho ndani ya tumbo lake, gusa nao Bwana, gusa, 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 rekebisha ilivyoharibika katika jina la Yesu. Garabakata korokota ritarabakata korokota, kazi zote malizika chini ya msalaba Bwana Yesu. Lichukua huzuni, kupigwa kwako tumepona. Mama huyu akapone, baba huyu akapone, binti huyu akapone, mtoto yakapone, magonjwa yakatoweke. Husika na operation Bwana, wanaofanyizia upasuaji, hakika muda na sahihi, haijaisha familia kinalia, hiki natoa machozi. Yesu ninasema hiyo ni operation yako Bwana. Wewe ulisema utazunguka watoto wako, msaidie anaofanyizia operation muda na sahihi, ikiwa ni mama, ni baba, ni kijana, ni mtoto, ninaachilia katika mikono yako Bwana, ninafunika kwa damu yako Bwana Yesu. Vyombo wanavyotumia madaktari, vyombo wanavyotumia Bwana, fungua akili zao, wawezeshe na ukabisa ufahamu, ukawawezeshe Jehova kwa uwezo wa jina lako. Ninatakasa kila wanachoitumia, natakasa na chumba hicho katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa uzima, asante kwa uzima, maana uzima una wewe, maana uzima umo ndani yako Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao umewatengeneza, asante kwa wale ambao unaenda kuwafinyanga, asante kwa wale ambao umewagusa waliokuwa na teso na magonjwa ya kishirikina, magonjwa yanayotembea ndani ya matumbo yao, ndani ya miili zao, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Na muda na saa hii shetani ananyang'anywa nguvu na mamlaka juu ya mama huyo, mama huyo, baba huyo, kijana huyo, mtoto huyo, katika jina la Yesu. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima muda na saa hii. Magonjwa ya kishirikina ninafuta na kuteketeza, rikota rikata, rikota rikata, ninateketeza, ninateketeza, ninatia chumvi ndani ya maji, ikuwe uhai muda na saa hii, ikuwe uzima, ikuwe nuru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Basi ninaomba kwa ajili ya amani ya ulimwenguni. Ninaiweka taifa ya Ukraine Bwana, ninaweka na Urusi Bwana, nawaweka mikononi mwako Jehova Jire. Usinyamanze kimya Mungu na mataifa mengine ambayo ningetaja ni mataifa mengi yaliyo na vita ulimwenguni, maana ulimwenguni unahitaji amani Bwana. Hakika Ibilisi amesimama ndani ya mlango wa ulimwengu, lakini Bwana tunategemea wewe. Neno lake nasema na kutegemea ni kama mlima wa Sinai usiotikisika, na ndio maana hata tunayaona ni magumu. Tunaona Ibilisi anaendelea kujiinua, anaendelea kuharibu na kutisha katika ulimwenguni, lakini tegemeo letu ni wewe Jehova Jire. Tegemeo letu ni wewe Bwana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haujabadilika tangu zamani, na ndio maana tunaomba amani. Badilisha viongozi Bwana, leta wape hekima yako Bwana, wape kuwa na hofu yako Bwana, maana wakikuwa na hofu ya kuogopa, wakiwa na hofu ya wewe Bwana, watatenda vema, hawataleta uwaje, hawataleta uwaje, hawatatumia Bwana hekima za kiulimwengu, lakini watakubali kupewa hekima yako, na wakaweza kusimamia haki kwa unyenyekevu, wakaweza kuleta amani Bwana. Wewe unaitwa Shalome, badilisha wafalme wanaoishi katika ulimwenguni Bwana, walioteuliwa kuongoza katika ulimwenguni huyu Bwana. Wewe unanyenyekesha waliojiinua Mungu kainua wanyonge. Mungu sinyamanze kimya. Tangu zamani tumesikia habari yako, tumesikia Bwana kupitia neno lako, tumeona uliyeyatenda Bwana, ukasimame kwa ajili ya neno lako Bwana Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, ukavunja na kuteketeza shetani akatoweke, ukapromosha kuzimu. Mungu kawarudisha amani. Tazama watoto wanalia, wazee wanaangamia, watu wako wanaangamia, wakubwa kwa wadogo. Mungu sinyamanze kimya, machozi ya watoto wako kufikie, machozi ya watu wako uliowaumba kufikie Bwana, ukalete mabadiliko ulimwenguni, ukalete mabadiliko. Ni kweli tunaamini maandiko yako uliyosema ni lazima tuyaone, lakini Bwana ninakusihi, Tazama watoto wako wanahangaika, tazama wanalia. Badilisha Jehova, tuondoe mipango ya ibilisi Bwana ya kuangamiza ulimwenguni. Jehova, tunaomba ukatusaidie Mungu, ila wewe ndiye ulio na neno la mwisho, maana wewe ndio Mungu. Maana ulisema kwamba vilivyo duniani na mbinguni ni mali zako. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako. Asante Mungu, enda kugumbatia watoto wako, wasaidie wanahitaji kuolewa, wanahitaji kazi, wasaidie wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia. Amani anatokea kwako Mungu, na yale yote ambayo tujayasema ukawajali watoto wako wa kiume na kike ambao wamekutegemea Bwana. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome mtoto wa Mungu. Basi naamini kwamba Mungu wetu ni mwema. Usinyamanze kimya. Lakini mimi na wewe twende kutafakari juu ya mwisho wetu. Twende kutafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Hatutatenda dhambi kamwe. Sijui kama una tafakari unapokuwa. Shetani asikudanganya na kwenda kufikia kwamba ningali naishi naishi naishi. Lakini twende kutafakari kwamba tunahitaji kwamba sisi ni wakimbizi, na tutende mema na tuzidi kumtukuza Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Tumwambie wewe ni mtakatifu. Twende mbele zake kila mara, tuiname na saidia wengine, tusaidiane. Ujumbe tunaopewa kabisa wengine, usibakize ndani yako wewe peke yako. Baadaye atakwambia ndugu, ulikuwa ndugu wa ujanja, maana hakuniambia habari ya Yesu, tulikuwa pamoja, hakuniambia nifanye nini niweze kumuona Kristo, lakini leo niko nateseka. Ndiyo maana ninakwambia mtoto wa Mungu, warafiki zako, ndugu zako, waambie habari ya Yesu wangali na muda, muda kabla hujamalizika. Basi nikutakie kila heri, ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Bwana kubariki sana, afunike miguu yako, afunike kazi ya mikono yako, akufunike unapopita, kama unapanda ndege, kama unaenda na treni, kama unaenda na basi, kama unaenda na gari yako, na baskeli yako, na miguu yako, mahali popote ulipo, Bwana kufunike kwa damu yake. Wewe ambaye umekubali kumpa nafasi ya kwanza, akulinde, andamane na wewe. Amina. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Kwa heri mtoto wa Mungu.